Naam, karibu tena mtazamaji. Wateja wa huduma ya M-Pesa inayotolewa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom humu nchini sasa watalazimika kulipia zaidi huduma hiyo ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu za mkononi. Hii ni baada ya kampuni ya Safaricom kuongeza kiwango cha matozo ya huduma hiyo kwa asilimia 10. Taarifa hii basi kwa kina na nyingine za biashara na mpisha mwanahabari mwenza Victoria Amunga.
Kiwango cha pesa atakachotozwa yeyote anayetuma au kutoa shilingi 101 au zaidi kupitia huduma ya M-Pesa kimeongezwa kwa asilimia 10. Kwa mfano, sasa wateja watatozwa shilingi 33 kwa kutuma au kupokea shilingi 1000 badala ya shilingi 30. Safaricom inasema imechukua hatua hii kufuatia sheria inayozilazimu kampuni zinazotoa huduma za kutuma au kupokea pesa kutozwa asilimia 10 ya ushuru kwa huduma wanazotoa. Matozo haya mapya yataanza kutekelezwa kuanzia Ijumaa ijayo. Kwingineko, maonyesho ya utamaduni wa jamii ya Wahindi yameanza hii leo katika ukumbi wa SSD ulioko katika eneo la Lower Kabete hapa Nairobi. Maonyesho haya yatakayokamilika tarehe 10 mwezi huu ni ya kwanza kuwahi kuandaliwa kwa kujumuisha jamii ya kimataifa hapa Nairobi. Zaidi ya waonyeshaji 90 kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanashiriki katika maonyesho hayo. Aidha, wapo washiriki 30 kutoka humu nchini. Miongoni mwa bidhaa za Kihindi zitakazokuwa zikinadiwa ni vinyago, mavazi, fanicha na mapambo ya aina mbalimbali. Na kampuni inayotoa huduma za teknolojia ya XRX imebuni bidhaa zinazolenga wafanyabiashara wadogo wadogo. Miongoni mwa bidhaa hizo ni vifaa vya mawasiliano na vifaa vinavyomwezesha yeyote kupata taarifa ambayo huenda ameipoteza. Wanasema uzinduzi huu unalenga kuhakikisha biashara ndogo ndogo zinakuwa kwa upesi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.